Hatua ya kwanza tunaanza na chumvi. Chumvi nzuri ambayo inafaa basi ni chumvi ya mawe, au wazungu wanapenda kuita sodium chloride, lakini pia ni jina la kitaalam au la kikemia. Sodium chloride ni chumvi. Baada ya kumimina chumvi, hatua inayofuata ni kumimina silesi alafu kuvichanganya pamoja. Silesi au Texapon pia inaitwa hivyo. Miliki Kiwanda Chako ni kitabu ambacho nimekuandalia, nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20 pale ambazo nimekuwekea vipimo, malighafi, procedures za uzalishaji. Kwa hiyo ukihitaji kitabu pia kina maelezo yote, utanitext WhatsApp kupitia 0783500971. Karibu sana kwenye ujasiriamali. Kuna utaratibu wa kitabu, kuna utaratibu pia wa darasa. Ukinitext WhatsApp utapata maelezo zaidi. Hii hapa ni LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Kama wewe unapenda ujasiriamali, karibu pia uweze kusubscribe ili usipitwe na chochote kile ambacho kinaendelea katika akaunti yetu hii hapa ambayo tunaleta maarifa mbalimbali ili kuweza kukusaidia wewe ambaye unapenda ujasiriamali na unapenda kujifunza zaidi kwa upande wa ujasiriamali. Hapa tunakoroga chumvi pamoja na silesi au sodium chloride pamoja na Texapon. Hayo yote ni majina ya silesi, lakini ya silesi pamoja na chumvi, lakini asikupe shida ukaanza kuyakariri. Wewe kariri silesi, kariri chumvi, hivyo tu. Chumvi nzuri ambayo unapaswa kuitumia ni chumvi ya mawe. Baada ya kukoroga, mkorogo umeshikamana vizuri. Hatua ambayo itafuata au zoezi lingine ambalo litafuata ni zoezi la kumimina maji. Maji hauweki kwa pamoja, maji unaweka angalau jagi moja moja au jagi mbili mbili. Lakini kumbuka kwamba maji yako mwanzo kabisa unayapima yawe tayari. So usianze kuzalisha alafu maji ukasahau kwamba labda umechota lita ngapi. Hapana. Jaza maji yako sehemu moja, yapime kulingana na mkorogo ambao unauzalisha. Mfano hapa unazalisha mkorogo wa lita 35. Kwa hiyo hapa nimeshaandaa maji yangu tayari ambayo maji haya yana lita 35. Kwa hiyo hapa napoanza kuzalisha sipati shida ya kuanza kupima tena maji. Kwa hiyo kisha yale maji yaishe ndipo nimalize zoezi langu. Hapa nimeweka citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni, lakini pia nimeweka perfume ya Bulgam kwa ajili ya kunisaidia kupata matokeo mazuri ya marashi. Kwa hiyo baada ya hapo nakoroga. Baada ya kukoroga pia ninaongeza maji, na ukorogaji kumbuka ni kuelekea upande mmoja. Kwa hiyo usikoroge kuelekea kushoto alafu ukachoka ukarudi kulia, hapana, utaharibu sabuni yako, ni formula hiyo. Baada ya hivyo nachukua maji mengine hapa kidogo, ninayaweka hapa kwenye hiki chombo kidogo cha lita 20, lakini sijazi yale maji. Yes, na ninamimina hii hapa ni soda ash. Yes, soda ash light kwa ajili ya kuneutralize sulfonic, na sulfonic yenyewe ndio hiyo hapo naimimina. Kumbuka kwamba hii hapa ni acid. Ikiwa kama hautatumia soda ash basi usiweke sulfonic, kwa sababu kazi kubwa ya soda ash inapunguza yale makali ya kemikali isiweze kumwathiri mtumiaji. Kwa hiyo hapa tunapata kitu cha kitaalamu ambacho kinaitwa pH, na pH inapimwa kwa kutumia pH meter au pH scale. So baada ya hapo tunarudi kwenye ule mkorogo mwingine mkubwa. Tunamimina huu mkorogo ambao ulikuwa na soda ash pamoja na sulfonic upande mmoja. Tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Msikilizaji unayependa kutufuatilia, kumbuka kwamba ujasiriamali ni ajira. Kwa wewe ambaye hauna ajira unaweza kufanya ujasiriamali ukajipatia kipato, lakini kwa wewe ambao una ajira pia unaweza ukafanya kwa ajili ya kujipatia kipato cha ziada. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali siku ya leo uweze kujifunza. Namba zetu za simu ni 0783500971. Utaweza kunitext WhatsApp, lakini pia unaweza kunitext kwa ajili ya kujipatia kitabu au kwa ajili ya kupata utaratibu mzima wa mafunzo yetu ya kijasiriamali. Kwa hiyo tunakualika sana. Baada ya hapo basi utaendelea kuweka yale maji ambayo yalikuwa yamesalia ili kutimia zile idadi ambazo ulikuwa umekusudia. Na ukizingatia pale hatujakuandikia vipimo kwa sababu vipimo tumekuandikia kwenye kitabu, lakini pia kwa wale ambao wako darasani ndo tumewaandikia vile vipimo. Kwa hiyo karibu sana, ukihitaji kujifunza zaidi, karibu WhatsApp ili tuweze kukupa utaratibu mzuri ambao unaweza kukusaidia na wewe ukaanza kuzalisha sabuni yako ya maji nzito, shampoo, tile cleaner, window cleaner, shower gel, jigi na bidhaa zingine. Na hapa tumekoroga alkatu kwa ajili ya kuweka uzito mzuri wa sabuni yetu. Kumbuka kwamba sabuni ikiwa na alkatu inakuwa ni nzuri zaidi na ni nzito zaidi kuliko ile sabuni ambayo haijawekewa alkatu. Unaweza kuweka alkatu, unaweza kuweka CMC kwa ajili ya kuongeza ule uzito wa sabuni yako na kupata matokeo mazuri. Kwa baada ya hapo utakoroga angalau dakika 5 mpaka 10, kisha utafunika sabuni yako mpaka pale itakapokuwa tayari. Karibuni sana kwenye ujasiriamali.